Ukishaelewa mwito wako na usimame katika mwito wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa uwe mtu wa kusimama katika mwito wako. Ile assignment yenye ulipewa na Mungu uweze kuhakikisha kwamba umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi na pingamizi ama milima ama mabonde, lakini wewe usimame katika ule mwito wenye ulipokea ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa tukasema kwamba wokovu ni mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. We mwenyewe ndio umeokoka. Lakini kama utaenda tu kwa kongamano lolote, alafu uone watu wameinua mikono, ukaona kwamba wewe ndio umebaki peke yako kuinua kuokoka, sasa ukasema hata mimi acha niinue mkono wangu ili niombewe, mpendwa, hujaokoka. Maana ni mtu binafsi kupata wokovu, na anaamua kwa moyo wake bila mtu yeyote kuweza kumforce. We mwenyewe unafaa uamue. Hata pastor afai kukuja kwa crusade kuforce ya kwamba uweze kuokoka. Na ndiposa nawaambia kwamba tuna wengine ukienda kwa crusade wataita wangapi wenye wanataka kuokoka, apata kwamba hakuna mkono wenye umeinuliwa, atarudia atarudia mpaka sasa wengine tu wenye watakuwa mahali pale wanaona kwamba huyu pastor acha tu tuweze kumhurumia, tufanye kwamba tumeokoka, na watakuja waombewe. Nao watu baada ya kuombewa watarudi kwa kilabu, watarudi kwa vitu zao za dunia. Lakini kama umeamua peke yako na ukasikia sauti ya Mungu, mpendwa, uhitaji mtu yeyote akuelekeze. Ni wewe mwenyewe unafaa umkubali Roho Mtakatifu aweze kuwa mshirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye atakuwa anakuelekeza katika ule mwito ambao ulipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani huo ujumbe umekuwa clear na kila mmoja wetu ameelewa na atasimama katika njia ambaye anafaa asimame. Kwa hivyo nataka